Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala an-nabiy al-karim وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تعد ولا توصى. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. Mada nitakayoongea ni mada ya ndoa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li'Ukaf ibn Wada'at al-Hilali, ya Ukafu alaka zauja? Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia sahaba wake ambaye ni Ukaf ibn Wada'at al-Hilali, ewe Ukaf, je, una mke? Qala la. Ukafu akasema sina mke. Qala wala jaria? Akamwambia hata mjakazi huna? Qala wala jaria, akasema hata mjakazi sina. Qala wa anta musirun? Mtume akamwambia na wewe ni mwenye uwezo, una mali. Qala wa ana musirun bikhairi, akasema mimi ni mwenye uwezo na mali ya kuolea, lakini sitaki kuoa, mimi nataka nifanye tu ibada tu, ibada si. Kwa sababu Ukafu ibn Wada'a al-Hilali alikuwa anaona kuoa kutampunguzia ibada na kutampunguzia uchamungu wake. Anaona yeye akioa ule uchamungu wake utapungua, wakati mtu mwenye kuoa ndiye anakuwa mcha Mungu kuliko mtu ambaye hajaoa. Basi Mtume sallam akamwambia Ukafu ibn Wada'at al-Hilali, ikiwa wewe Ukafu ibn Wada'at al-Hilali una uwezo wa kuoa, una mali, lakini hutaki kuoa, idhan anta min ikhwani shayatin, kwa hivyo wewe ni katika ndugu wa mashetani. Lau kunta minan nasara, kama ungekuwa miongoni mwa Wakristo, kunta min ruhbanihim, ungekuwa wewe ni miongoni mwa askofu wao. Wewe ungekuwa ni askofu kama ungekuwa nini? Ni Mkristo, kwa sababu askofu haoi. Ye haoi, na wewe ungekuwa Mkristo ungekuwa ni askofu. Kwa hivyo askofu haoi kwa sababu anaona kwamba askofu anaona kwamba kama kwamba anamfuata Mtume Isa mwana wa Maryam, kwa sababu Mtume Isa mwana wa Maryam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa wakati alipotaka kuuawa na Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpandisha mbinguni kabla ya kuoa. Sasa maaskofu wao wanamfuata Mtume Isa kwa sababu hakuoa, na wao wanamfuata Mtume Isa. Lakini imekuja hadithi sahihi, sio hadithi dhaifu, kwamba Mtume Isa mwana wa Maryam Mwenyezi Mungu atamsusa duniani karibu, karibu na kiyama, ataoa na atazaa watoto. Kwa hivyo maaskofu ambao wanaosema wao hawaoi kwa sababu ya kumfuata Mtume Isa mwana wa Maryam, Mtume Isa mwana wa Maryam atakuja kuoa, kwa sababu kuoa ni suna ya mitume. Na yeye atakuja kuoa Mtume Isa atakaposhuka duniani. Basi Mtume amwambia Ukafu, wewe una uwezo wa kuoa lakini hutaki kuoa, wewe ni katika ndugu za mashetani, na kama ungelikuwa wewe ni miongoni mwa Wakristo basi ungekuwa ni miongoni mwa maaskofu wao. Basi qala ya Ukaf, akasema Mtume anaendelea kumwambia Ukaf, ya Ukaf, ewe Ukaf, Inna sunnatana sirarukum izabukum. Ewe Ukafu, hakika mwendo wetu sisi wabaya wenu ni wale watu wasiokuwa na wake. Wabaya wenu ni wale wasiokuwa na wake, kwa sababu mtu asiyekuwa na mke, yeye akipandwa na matamanio atakwenda matamanio yake kuyamaliza wapi? Lazima atatafuta demu. Lakini huyu mwenye mke, yeye akipandwa na matamanio ana mke wake. Mtu anasema shirarukum izabukum, wabaya wenu ni wale wasiokuwa na wake. Wa aradhilu mautakum izabukum, wa aradhilu mautakum, manake na watu wenu wenye kufariki dunia hali ya kuwa ni wabaya na ni dhalili, ni wale watu wenye kufariki dunia na hawana wake wa kuwakalia eda. Mtu anafariki dunia hana mke wa kumkalia eda, huyu anakufa hali ya kuwa yeye ni mbaya na ni dhalili, kwa sababu Mtume anasema an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni sunna yangu, ni mwendo wangu. Mtu ambaye hataki kufuata sunna yangu ya kuoa, basi hatokuwa pamoja na mimi. Huwezi kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus, hata kama wewe ni mcha Mungu sana, lakini umekataa kufuata sunna ya kuoa, hutaki kuoa, huwezi kuwekwa katika pepo ya Firdausi, ile pepo anayoishi Mtume Muhammad sallam, na pepo ambayo ni nzuri kuliko pepo zote. Utawekwa peponi, lakini sio ile pepo nzuri kuliko pepo zote, kwa sababu umeacha kufuata sunna ya Mtume ya kuoa. Mtume anasema man tazawaja faqad istakmala nisfu dini, mtu mwenye kuoa amekamilika nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi nisfi, falyattaqillaha fi nisfi albaqi, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine iliyobakia. Wa fi riwayati man tazawaja faqad hafidha satra dini falyattaqillaha fi satri al-akhar, mtu ambaye mwenye kuoa amelinda nusu ya dini yake, ameilinda nusu ya dini yake, basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine iliyobakia. Unaona hiyo? Kwa hivyo Mtume anamwambia Ukafu ibn Wadaati Hilali, oa. Ndio maana unakuta nini, Abdullah, sahaba wa Mtume Abdullah ibn Mas'ud amesema, Abdullah ibn Mas'ud, kama mimi Mungu atanifahamisha kwamba baada ya siku kumi tu nitafariki dunia na sina mke wakati huu, basi nitaoa ili nisife na hali ya kuwa sina mke wa kunikalia eda. Eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Asema yeye ataoa. Huyu Abdullah sahaba wa Mtume amejua fadhila ya kuoa, ndio maana akasema hivi kwamba kuna fadhila kubwa ya kuoa. Mtu anayeoa katika dini ya Kiislamu ndiye anakuwa mcha Mungu zaidi kuliko yule ambaye hajaoa. Huyu mtu ambaye hajaoa, labda kama yule mtu ambaye kweli hana uwezo, mwingine hana uwezo, na mwanamke mwingine anakuwa anataka kuolewa lakini bado hajapata riziki hiyo, waume hawaji kumuoa mpaka anafariki dunia, waume hawaji kumuoa. Huyu halaumiwi kwa sababu yeye alikuwa anataka apate na yeye riziki ya kuolewa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajampatia riziki ya kuolewa. Kwa hivyo huyu aendelee kumcha Mungu. Huyu mwanamke ambaye amekosa mume wa kumuoa aendelee kumcha Mungu, ataolewa katika maisha ya akhera. Maisha ya akhera, maadama amekosa mume duniani, basi maisha ya akhera lazima aolewe. Laisa fil janna Mtume anasema laisa fil jannati a'zab, peponi hakuna mwanaume atakayekuwa hana mke, na hakuna mwanamke azab malik, na hakuna mwanamke atakayeingia peponi awe hana mume wa kumuoa. Peponi sio kama duniani. Duniani kuna wanawake wengine wanakosa riziki ya kuolewa, wengine wanaolewa alafu anaachwa mwezi mmoja tu keshaachwa, alafu haolewi na mume mwingine mpaka anakufa. Alafu mwingine anaolewa alafu anaishi na mume siku chache tu, siku 5, mume ameshakufa, mume ameshatangulia, alafu haolewi tena na mume mwingine mpaka anakufa. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye amepata mtihani huo, na yeye alikuwa anataka aolewe ili akamilike dini. Mwanamke anakamilika dini akiolewa, kama mwanaume anavyokamilika nusu ya dini. Nusu ya dini ya mwanaume mwenye kuoa inakamilika, na mwanamke mwenye kuolewa vile vile anakamilika nusu ya dini. Basi amche Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine iliyobakia. Kwa hivyo huyu mwanamke amekosa riziki hiyo ya kuolewa, amche Mwenyezi Mungu, ataolewa katika maisha ya akhera. Duniani amekosa, lakini akhera, maisha ya akhera ni mazuri sana. Kule laisa fihi azab. Azabu ni mtu ambaye yani hajaoa, mwanaume hajaoa na mwanamke ambaye hajaolewa. Hakuna mwanamke atakayeingia peponi awe hana mke, awe hana mume. Kama duniani wengine wanaishi duniani wamekosa riziki ya kuolewa. Mtume anaendelea kumwambia Ukafu ibn Wada'a al-Hilali, anamwambia mali shaitani silahun ablaghu fi salihin min an-nisa illa al-mutazawwijin ulaika al-mubarrauna min al-khana. Ukafu anamwambia Ukafu, shetani hana silaha kali sana kwa watu wema illa fi nisa. Asema shetani hana silaha kali sana kwa watu wema ila silaha yake anaitumia kwa wanawake. Mali shaitani silahun ablaghu bisalihin min an-nisa. Shetani hana silaha kali kwa watu wema kuliko silaha yake anaitumia kwa wanawake. Kwa maana mwanamke anaweza kuangusha ibada yote ya mtu mwema. Ukienda kuzini tu mara moja, basi ibada yako yote umeshaiangusha. Kwa shetani tu amekudanganya ukazini, tayari ibada yako ndio ibada yako umeiangusha. Ndio maana Mtume anasema shetani hana silaha kali kwa watu wema kuliko silaha yake anaitumia kwa wanawake. Wanawake ndio mtihani, ndio fitna imewaangusha hata wana wa Israeli, wanawake. Illa almutazawijin, isipokuwa wale waliooa kidogo, wale waliooa, ulaika almubarrauna, isipokuwa wale waliooa peke yao, hao ndio ambao wametakaswa. Mubarrauna, wametakaswa minal khana, wametakaswa na nini? Na maneno khana. Khana ni maneno ya kutongoza. Wametakaswa na maneno ya khana, na maneno ya kutongoza. Mtu mwenye mke, hata mwanamke akipiga mbele yake hamtongozi tongozi, lakini hawa vijana ambao hawana wake, akipita mwanamke mbele yake tayari anamtongoza. Kwa nini? Hana mke. Ila an qala Ukafu ibn Wada'ati al-Hilali, mpaka alivyosema Ukafu ibn Wada'ati al-Hilali, ya Rasul Allah zawijni. Ukafu alikuwa hataki kuoa, sasa hivi amepata hamu ya kuoa baada ya kwamba Mtume amempa maneno mazuri, amepata hamu ya kuoa. Ukafu akamwambia, ya Rasulullah zawijni, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu niozeshe. Mtume sallam akamuozesha, akamwambia zawatuka Karimata binta Kulthum al-Himyariya, nimekuozesha Karima binti Kulthum, Karimata binta Kulthum wa Himyariya, nimekuozesha wakati uliopita. Unaona maneno aliyoyatumia Mtume katika kuozesha.
Ametumia kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Lakini leo utakuta shekhe anamwambia wali, mwambie bwana harusi nitakuozesha, kitendo cha wakati unaokuja. Mwambie shekhe anamwambia wali, mwambie bwana harusi nitakuozesha, hiki kitendo kinachokuja wakati ujao. Alafu baadaye anarudia mara ya pili, mwambie ninakuozesha, anamwambia. Alafu mwambie nimekuozesha. Hivi utaratibu huu Mtume hajaozesha kwa utaratibu huu. Mtume ameozesha kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake, hajaozesha kwa kitendo, hajaweka kitendo cha wakati uliopo. Kwa hivyo uwe shekhe, usimwambie aozeshe kwa kitendo cha wakati unaokuja. Mtume hapa ameozesha kwa kitendo cha wakati unaokuja, wala hajamwambia Ukafu ibn Wada, hajamuozesha Ukafu akamwambia tauzawijuka, yani nitakuozesha, na hajamwambia uzawijuka, ninakuozesha sasa hivi. Alafu neno la tatu hajamwambia zawatuka kariba tapita kulthum, hajamwambia hivyo kama wanavyo mashekhe wanawalakinia mawalii waseme hivyo maneno matatu, hayamo haya, hayamo haya. Unaozesha kwa kitendo kilichopita peke yake. Labda shekhe umeona kitabu kimeandika namna hii, anaozesha kwa kitendo kinachokuja, kitabu ambacho kimeozesha kwa kitendo kinachokuja na kitendo cha wakati uliopo, alafu na baadaye akaleta kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Wasila Shafi, Imamu Shafi amekuambia kwamba Imamu Shafi amesema fiqhi yangu ukiona haijawafikiana na Qur'ani na Sunna usiifuate. Kwa hivyo hii huku kuozesha kwa wasila Shafi akaleta sauzawijuka, akasema sauzawijuka ala ma amara Allahu min imsakin bima'rufi au tasrihin biihsani. Hapa amekwenda kinyume na Qur'an, amekwenda kinyume na nini? Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna haijaozesha hivi. Hata Mwenyezi Mungu angalia, amemuozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa wali katika kumwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam Zainab binti Jahsh. Kwa maana Zainab binti Jahsh alikuwa hana wali wa kumuozesha Mtume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye akawa wali wa kumuozesha Mtume Muhammad sallam. Sikiliza Mungu alipomuozesha Mtume. Ingia katika sura Al-Ahzab uone maneno ambayo Mwenyezi Mungu amemuozesha Mtume Zainab binti Jahsh. Amemwambiaje? Zawajnakaha, tumekuozesha, tumekuozesha. Hajamwambia kama mashehe wanavyowalakinia mawalid kama hivi, hajamwambia sanuzawijukaha, tutakuozesha. Alafu anarudia neno la pili, nuzawijukaha, hajamwambia tunakuozesha sasa hivi. Alafu neno la tatu, neno la tatu ndio anaweka kitendo kilichopita, zawajnakaha, hajamwambia, amemwambia Mwenyezi Mungu Mtume Mwenyezi Mungu amemwozesha Mtume kwa utaratibu anavyoozesha mashehe sasa hivi, hajamuozesha hivyo. Mwenyezi Mungu amemuozesha Mtume kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita peke yake. Zawajnakaha, zawajna fi'lu madin mabni ala sukuni liittisali bina dalati ala alfa'il wa na fa'ilun mabni ala sukuni fi mahali rafi. Kitendo kilichopita, hakuna kitendo cha wakati uliopo katika nini kuozesha. Hivyo ndivyo uozeshe kwa kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Kama ukiona kitabu cha fiqh kimeozesha kwa kitendo cha wakati uliopo au kitendo cha wakati unaokuja, basi hicho kitendo huyo shekhe aliyetunga kitabu hicho amekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna. Hata Imamu Shafi'i amesema ukiona fiqhi yangu niliyotunga imekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, usiifuate, piga teke.
Sasa kama Qur'ani kama fiqh ikienda, Mtume ametuachia miongozo miwili. Mtume ametuachia Qur'ani na Sunna. Sasa kama fiqh imetungwa imekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna, haitakiwi wewe uifuate. Hata Imamu Shafi'i akwambia ukiona fiqh yangu iliyotunga, mpaka Imamu Malik kasema hivyo hivyo, fiqh yangu nimetunga haikuwafikiana na Qur'ani na Sunna, usifuate. Sasa wewe vipi unaozesha kwa kitendo cha wakati unaokuja na kitendo cha wakati uliopo? Mtume ameozesha hivyo, hata sahaba hawajaozesha hivyo, hata tabi'in hawajaozesha hivyo. Na wewe bwana harusi, wali anapokuozesha inatakiwa umjibu. Umjibu wali vipi? Unamjibu qabilto, nimekubali wakati uliopita, nimekubali. Ama hili neno lingine ambalo wanaliongeza mashekhe, wanasema tazawwatuha. Bwana harusi anaambiwa na shehe, sema tazawwatuha, nimemuoa. Hili halimo katika Qur'ani na Sunna. Hili neno hili limeandikwa katika kitabu cha Mughni. Na hili bwana harusi zama za Mtume akiozeshwa, bwana harusi zama za Mtume, sahaba ameozeshwa na Mtume, alikuwa anajibuje? Anajibu qabiltu. Alikuwa hasemi tazawwatuha, nimemuoa. Hasemi neno hilo. Kwa hivyo kusema neno hilo ni kwenda kinyume na Qur'ani na nini na Sunna. Kwa hivyo usiweke neno hilo. Wewe bwana harusi unapoozeshwa na wali, sema qabiltu, nimekubali. Hii qabiltu tayari ni fi'lu madhi, hii ni kitendo kilichotendeka wakati uliopita. Qabila yakbalu qabulan, nimekubali kumuoa wakati uliopita. Kwa hivyo wewe bwana harusi utajibu hivyo, ndivyo hivyo ilivyo inatakiwa ndoa. Wewe shekhe umlakinie wali aozeshe kama ilivyoozesha Qur'an na kama alivyokuwa anaozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.